Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mwijaku bwana ameamua kumsema vikali kwenye mitandao ya kijamii msanii Harmonize baada tu ya kutangaza mahusiano yake mapya pamoja na mwanadada Malaika. Sasa Mwijaku ameongea kwa uchungu sana na kumchamba vikali msanii Harmonize, kwani ameendelea kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanatia aibu sana katika sanaa ya kimuziki. Lakini Mwijaku alichodai ni kuwa Harmonize anajaribu sana kumuiga msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond kwa sasa hivi ni mtu ambaye ameelimika, lakini pia hafanyi skendo za wanawake tena. Tumeshashuhudia mara kadhaa kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz ameamua kutulia katika mahusiano yake ya kimapenzi na mwanadada Zuchu, na hakuna skendo yoyote ambayo itamhusisha msanii Diamond Platnumz na mdada wa aina yeyote. Sasa Mwijaku ameamua kumchamba vikali msanii Harmonize kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa mambo ambayo anayafanya msanii Harmonize basi ni mambo ya kizamani, na hayo mambo aliwahi kuyafanya msanii Diamond hapo nyuma, na kwa sasa hivi Diamond ameamua kufocus kwenye mambo yake ya kimziki, kwa sababu tukiangalia mziki wa msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi umekuwa kwa kiasi kikubwa, na ukifuatilia ndani ya mwaka huu basi msanii Diamond Platnumz amefanya kazi kubwa sana na kutoa ngoma ambayo imehiti na kumtambulisha kimataifa zaidi, ngoma yake mpya ya Koma Sava. Lakini swala kubwa ambalo Mwijaku ameliongelea ni kuwa msanii Harmonize amekuwa akipagawa sana na hawa wadada ambao wana mashepu makubwa na wanamsababisha ashuke kimziki, lakini pia afilisike kwa kiasi kikubwa sana. Lakini siku ya leo, hebu tukiangalia kwa makini, ukimwangalia msanii Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama vile ni mshamba wa mapenzi, kwa sababu wadada ambao wana mashepu makubwa au wana makalio makubwa basi hapo nyuma ndo walikuwa wana hit sana. Kwa sasa hivi hatuoni kama wanaume wanapapatika sana na hawa wadada wa aina hii. Hayo ni maneno ya Mwijaku kuwa Harmonize ana ushamba fulani, na ushamba huo asipouacha basi utamharibia mambo yake mengi sana, ikiwemo kumharibia mambo yake ya kimuziki. Sasa swala kubwa zaidi ambalo Mwijaku ameshare na sisi siku ya leo ni kuwa Harmonize tunampa muda mfupi tu atakuwa ameshafilisika, kwa sababu Malaika ni dada wa tofauti sana, tofauti na hao ambao aliwahi kuwa nao hapo nyuma. Yani huyu ni zaidi ya mdangaji. Anapokuwa na mwanaume basi anahakikisha anamtumia vizuri kwa kiasi kikubwa sana, ili mradi tu aweze kufanikiwa kupata pesa na kuendesha maisha yake. Sasa na tunavyomjua msanii Harmonize kwa wanawake wake ambao anakuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, amekuwa ni mtu ambaye ni mtoaji sana. Hivyo basi Malaika Cute ni sehemu sahihi sana yuko, lakini kwa msanii Harmonize atafilisika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunachokifahamu, Malaika Cute aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kaka wa msanii Diamond Platnumz Ricardo Momo, ambapo mahusiano yao hayakudumu kwa muda mrefu kwa sababu Malaika Cute alikuwa anahitaji fedha sana kwa kaka wa Diamond. Hivyo basi Ricardo Momo akashauriwa na msanii Diamond Platnumz kuwa amwache Malaika Cute kwa sababu ni dada ambaye hafanyi naye malengo mengi, yani amekuja tu kwa Ricardo Momo kwa maslahi. Sasa baada tu ya kuachana na Ricardo Momo hatukujua mahusiano yake mengine yaliyoendelea, lakini kwa sasa hivi tunaona haya mahusiano yake kwa msanii Harmonize. Lakini tafsiri ya Mwijaku ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kama vile Harmonize analipiza kisasi, kwa sababu Malaika alishawahi kuwa na kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo. Basi ni kama vile msanii Harmonize analipa kisasi kwa Wasafi na kuamua kutembea na Malaika. Sasa hiyo ni tafsiri ya Mwijaku kuwa huenda Msanii Harmonize anataka tu kumpa wivu kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo, lakini sisi tunachokifahamu Ricardo Momo tayari amekwisha oa na ndoa yake ilipita kimya kimya kwa sababu alidai hakutaka mchango wa mtu, hivyo basi hakutaka lawama pale ambapo itatokea mushkeri katika ndoa yake, labda wakaachana na mke wake, michango ya watu ambayo aliichangisha basi ingeleta shida sana kwenye maisha yake. Sasa swala kubwa ni hili la msanii Harmonize kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute. Watu wengi sana wameweza kulifikiria tofauti kwa sababu Malaika amekuwa ni dada ambaye kama vile ni dada ambaye anakuwa na wanaume kwa ajili tu ya pesa na wala sio mapenzi. Na Harmonize amekuwa na bahati mbaya kweli kweli, kwani wadada ambao anakuwa nao katika mahusiano basi ni wadada wa tofauti, ni kama vile wanaenda tu kumchuna na kuondoka zao. Sasa Harmonize ni kama vile hajashtukia hiyo issue, na watu wengi sana na mashabiki wengi sana wa Harmonize walionekana kukasirika kwa kiasi kikubwa. Tulishuhudia moja ya shabiki aliongea vikali na kujirekodi hiyo klipu na ikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kuwa Harmonize amekuwa ni mtu wa tofauti sana, ni msanii mkubwa, lakini wanawake ambao wanakuwa nao katika mahusiano basi ni wanawake ambao watafutaji hela tu na wala hawana mapenzi ya dhati. Sasa mashabiki wakaonekana kukasirishwa sana na kudai kuwa Harmonize amewaumiza sana kwa kile kitendo cha kudate au kuwa na mahusiano na mwanadada Malaika Cute, ambayo tunamjua Malaika Cute ni mtu ambaye ni mtafuta pesa tu kwa wanaume na wala sio mapenzi yamempeleka kwa msanii Harmonize. Lakini pia swala kubwa zaidi, msanii Harmonize amemtumia Malaika Cute kama video vixen katika wimbo wake ambao ameshirikishwa na msanii Marioo, wimbo wa Wangu, ambao wimbo huo unaendelea kufanya vizuri sana kwenye ukurasa wa YouTube. Sasa Mwijaku akaamua kuongea waziwazi kuwa kama ni kweli msanii Harmonize ana mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute, basi atamshangaa sana, lakini pia atatarajia msanii Harmonize kufilisika kwa sababu ni dada ambaye ana gharama sana. Malaika Cute ukimwangalia ni mrembo sana, pia ana shepu zuri ambalo shepu hilo linawavutia sana wanaume wengi kwa ule uzuri wake ambao anao. Hivyo basi Mwijaku ameongea kwa uchungu mkubwa kuwa kama ni kweli msanii Harmonize atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute, basi anamsikitikia sana, kwani Malaika sio mtu ambaye anapenda mapenzi ya dhati, yeye yuko kifedha zaidi. Lakini swala kubwa lingine ambalo Mwijaku ameliongelea, basi kama msanii Harmonize amemtumia Malaika kama tu kiki ili mradi ule wimbo wake pamoja na Marioo ufike mbali, basi kitakuwa ni kitu kizuri ambacho amekifikiria. Lakini kama vinginevyo na hapo, basi Harmonize anakwenda kupotea kabisa kimziki, kwa sababu Malaika ni mdada ambaye ana gharama kubwa, lakini pia ni mchunaji pesa tu kwa wanaume ambao wamewahi kuwa nao hapo nyuma kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni swala kubwa ambalo Mwijaku ameliwasilisha kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano mapya ya msanii Harmonize pamoja na Malaika Cute. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, am out, ciao.